Leo tupo na yule yule kijana ambaye kwa kweli anapitia mateso, anapitia wakati mgumu sana sana sana. Ni kijana ambaye kwa mara ya kwanza unaweza ukajua ni story anakusimulia, lakini ni wakati ambao anaupitia, ni wakati ambao unamtesa sana mpaka leo. Hapa alipo ni msaada anauomba, ni msaada anatafuta, na lengo lake ni kuonana na Mama Hasani, Mama Salama, ili aweze kusaidiwa. Sisi tupo naye bega kwa bega. Hapa anaenda kutusimulia yale yaliyomtokea mpaka leo anafika jijini Dar es Salaam kuomba msaada kwa Mama Salama. Mama Salama hatujapata nafasi ya kuonana naye, lakini bado tupo na kijana. Kijana vipi?
Salama tu, kwema.
Aisee, kwema, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Bila kupoteza muda, mara ya mwisho ulituambia mlienda na yule tajiri alikupeleka mpaka kule, mkapewa masharti ya kupewa nyoka mdogo ambaye anakuwa, the way anavyozidi kukua ndivyo utajiri unazidi kuongezeka. Kuondolewa kizazi, ulipewa masharti ya kutokuwa na mtoto, ni masharti kibao ulipewa. Vipi sasa baada ya wewe kupewa yale masharti, ilikuwa kuwaje pale?
Brother, ukiachana na masharti ya kizazi ambayo mimi mwenyewe kwangu yalikuwa ni magumu magumu sana, kwa sababu unatafuta hela kama ulivyosema awali, unategemea upate familia bora, mke mzuri, maisha yaende. Hilo kwangu lilikuwa gumu gumu, lakini mbaya zaidi ni kuhusiana na lile joka ambalo nilikuwa nimeambiwa kadri siku zinavyozidi kukua ninamlisha namlisha na kumlisha aweze kukua, na kukua kwake naambia kadri unavyozidi kukua na utajiri mwingine utaupata zaidi. Akanitolea mfano kama kina Tilisho, unamfahamu?
Hapana.
Tajiri mkubwa sana wa magari, akina Nguruka, Da Express, ndio akina Asasi hawa.
Kwa hiyo alitaka na uwe kama uwe matajiri, uwe tajiri mkubwa kama wao.
Ehe, na kadri ninavyozidi kumhudumia yule nyoka na kumpa chakula chake, basi na mimi ndo utajiri wangu unavyozidi kuwa zaidi.
Unaweza kuwa kama wao.
Akaja kunitolea mfano, aambia unamjua Aliedha Wazi? Nikaambia mimi simfahamu. Ambia ni tajiri mkubwa sana, anamiliki masheli Dar es Salaam ya Lake Oil. Lakini ukiachana nao kuna matajiri wengi wengi sana.
Kwa hiyo lengo ya yeye kukuambia vile alikuwa anataka uje uwe tajiri kama wao, na katika huo utafutaji wako, ila wewe hujui wao wale matajiri wameupata vipi utajiri wao, lakini yeye alikutolea mfano kwamba unaona fani wao ni matajiri na wana pesa za kutosha.
Ndiyo. Ehe, alinitolea tu mfano. Ndiyo,
Kwa hiyo alikushawishi na wewe unaweza kushindana nao hapa mjini,
akaambia unaweza kushindana nao na ukawa mkubwa mkubwa zaidi.
hata ukawazidi wao.
Akina Kizbo hawa.
Kwa hiyo sasa baada ya wewe kupewa yale masharti ilikuwaje sasa na kutolewa mifano ya watu matajiri ilikuwa kuwaje?
Pamoja na hilo brother, lakini sharti ambalo kubwa kama nilivyokuambia awali, pia lingine ni kuhusiana na lile joka. Mbali na kila siku unavyomlisha anazidi kukua kukua, lakini nikaambiwaje anapokuwa mkubwa zaidi ndo utajiri wangu unazidi kuwa mkubwa, lakini kuna siku ambayo natakiwa niwe nafanya mapenzi na lile joka, ambayo siku yenyewe ni Ijumaa.
Unafanya nao.
Kila harakati zangu, hata kama nikiwa wapi nikisafiri, nitajikuta tu nipo nyumbani, ili mradi kukamilisha nini lile sharti la kutembea na ule nyoka. Anakuwa anabadilika na kwa umbile la binadamu. Sasa usiwe na kizazi, usiwe na mke, ulifuge joka, joka lenyewe ndio linakuingilia kila Ijumaa kinyume na maumbile.
I see. Kwa ikawaje sasa baada ya wewe kupewa masharti yote hayo, na ni masharti makali sana yale, au utajiri wake ulikuwa ni mkubwa sana?
Kama alivyonitolea mifano na watu ambao waliweza kuwataja hapo, akina Khalid Salim, JCM, akina Mo, lakini Ndugu yangu.
Kwa hiyo yeye baada ya kukupa huo mfano alikuhakikishia kuwa kwa pesa unazozitafuta na kwa utajiri utakaopata utakuwa na uwezo wa kuwazidi hao wote.
Akaambia unaweza kwa Tanzania ni namba moja.
Na wewe lengo lako ilikuwa ni kutaka utajiri au ni kuja kuwa tajiri namba moja?
Ni kupata utajiri kadri unavyozidi kumtreat na masharti yanavyoendelea kuhusiana na ile joka, basi najikuta nakuwa mtu wa level fulani, level fulani, level fulani hadi kufikia kwa namba moja. Kiukweli masharti yalinishinda. Yalikuwa ni magumu magumu mno kama nilivyokuelezea. Baada hapo nikaungana na yule brother, nikamwambia brother, kuna moja, kuna mbili, tatu, mimi nimeshindwa. Baada ya kumwambia tu vile vile tukaanza ugomvi kati yangu mimi na yeye.
Pale pale.
Yaani sisi tumepambana huku huku na huku, kukutoa kule, kukuleta huku Mbeya, lakini bado tu sasa uone kama umenitia hasara. Hatutaona sasa. Utarudi kwenu Kigoma kwa mguu. Da! Nilijisikia unyonge sana. Nilijisikia unyonge sana. Kweli mimi jamani katoka naye pale kwa mtaalamu hadi tunafika pale Mbeya mjini, jamaa aliniacha. Alinitelekeza nikiwa Mbeya mjini. Pale nilienda nikaanza tena kuona ugumu wa maisha zaidi, tofauti hata ilivyokuwa awali. Kumbuka kule hata Kigoma pia ndio tulikuwa tuna ugumu wa maisha, lakini ukienda kulima huku au ukienda kule unapata migebuka, ukienda huku unapata mafuta mawese, ukienda kuchimba mamiogo unapata kidogo, lakini huku unaleta huku Mbeya ambapo hamna chochote, sina mtu ambaye ninamfahamu zaidi tu yule brother ambaye alinipeleka pale, mwisho wa siku ananitelekeza pale. Nimepitia wakati mgumu mgumu sana.
Da, pole sana.
Nikaa natoka mimi kulala kwangu kaa nalala stendi tu ya magari ya Mbeya. Kama watoto wengine mnavyowaonaga leo wanalala stendi kama machokora. Ikifika asubuhi unakaa unaomba hapa, unaomba pale, unaomba msaada, jioni unakuwa kama upo kwenye kiota tena cha ndege. Maisha yanaenda. Lakini sikukata tamaa. Nikanatoka muda mwingine naenda masokoni huku nasaidia saidia kazi ndogo ndogo kama kubeba mizigo. Zikija gari za vitunguu nashusha viazi nashusha pale. Katika ufanyaji wangu kazi na ushupavu ambao nilikuwa nauonyesha, kuna brother mmoja alifungua genge akanauza viazi hivi mbatata jumla na rejareja. Nikakaa nikapata wasaa kuzungumza naye mawili matatu, ilikuwaje? Akaniambia basi mdogo wangu poa, haina shida. Siku zote kukata tamaa ni mwiko katika maisha.
Maisha.
Kadi unavyoona machungwa yanazidi, basi ujue ndo na neema inakaribia.
Inakuja.
Basi mdogo wangu nitakuchukua, utakuwa unalala nyumbani kwangu, ikiamka asubuhi unakuja hapa tunafanya fanya biashara, muda mwingine nitakuwa na safari zangu, natoka, wewe utakuwa hapo jioni unanipa hesabu zangu, ila tu kwa kuwa nimekuangalia muda mrefu, kwa wewe ni mwaminifu, naomba hali ambayo nimekukuta nayo basi uende nayo hivyo hivyo, usije kuniangusha. Nikifeli mimi, umefeli wewe.
Ndio.
Kwa pale jamaa naenda naye vizuri tu, ikifika jioni nafunga biashara hivyo hivyo. Ila kuna dada mmoja anaitwa Restuta Mbwambo. Yeye ni mfanya biashara mkubwa sana kule Iringa. Kwa yule alikuwa kama ni rafiki yake tu, muda mwingine naye anakuja ananunua vitu kama viazi hivyo. Akija akinunua utakuta akichukua tu gunia moja au mbili, kama ilikuwa 100,000 atanipa 120,000. Ataniambia bwana, hii laki ya ndugu yangu katika hesabu yake, ile 20,000 ya kwako. Nikanaenda naye sawa tu vile vile. Akija muda mwingine nilikuwa sina hata uwezo wa kumiliki simu, nikapata pesa nikaenda kununua simu.
Tukabadilishana namba, muda mwingine vipi, uko wapi? Nipo kazini. Kama upo kazini tukutane. Nikaenda pale, mambo yakanaenda tu hivyo hivyo kidogo kidogo. Lakini yule dada alikuja siku moja akaambia, mimi nimekuja hapa leo, sitaki kuchukua bidhaa wala nini. Nimekuona hapa unasaidiana na mfanyabiashara mwenzangu hapa vizuri tu, hakuwahi kulalamikia hata shida siku moja, labda imepungua hata 50 au 100 katika biashara yake. Wewe ni mwenyeji wapi? Nikamhadithia mimi ni mwenyeji wa Kigoma. Ilikuwaje hadi ukafika hapa Mbeya? Nikamhadithia tangu awali kilichotokea hadi kufika pale aliponikuta. Akafurahi sana. Akafurahi sana. Akaambia ndio mwanaume, na mwanaume siku zote sifa yake ni ujasiri, na hutakiwi kukata tamaa. Kukata tamaa mwanaume ni mwisho. Ambao umeona mimi nafanya biashara zangu huko maeneo ya Makete, nalima mipunga nini nini. Ila hizi mali umeziona nilizokuwa nazo, hamna pesa ambayo inapatikana kirahisi rahisi, mdogo wangu. Ndio maana hata ulivyonihadisia nilikuwa nacheka sana. Inawezekana hapo sehemu nyingine ulikuwa unapata bata afu unashindwa kuzitumia. Mimi mezaje mimi mwanamke tu nakuwa na pesa kiasi hiki? Na nikija kuangalia kweli yule mama yuko vizuri, na nakumbuka na watoto zake wawili ambao ni Abduli na mwingine Ikramu, wanasoma shule international. Yaani wako vizuri kiufupi. Akaniambia mbali na hivi, lakini kutokana hapa Mbeya hadi Iringa sio mbali, nataka pia upafahamu nyumbani kwangu. Nikamwambia mimi nitaondokaje kutokana na jamaa tangu maisha ya alionitoa nini, afu uje unipeleke tu nyumbani kwako huko Iringa inakuwaje? Akaambia mimi nitazungumza naye kisha hakuna kitakachoharibika. Kweli akaondoka yule dada. Kesho yake akaja akanunua bidhaa, na nilikuwa na yule brother wote pamoja, wakaitana pembeni, wakakaa wakazungumza zungumza, sikujua anazungumza nini wenyewe. Baadaye tu ananifuata ananiambia, Kidida vipi? Nikamwambia fresh, tayari mimi nishaongea na kakako, kwa hapo unachotakiwa uingie ndani ya gari langu twende Iringa nyumbani kwangu.
Twende.
Nikamwambia sawa. Nikatoka pale.
Nikukatishe kidogo. Wakati huo unamweleza na unamsimulia mapito uliyoyapitia, na yeye alikuuliza lengo lako, ulimweleza kwa kumwomba msaada au yeye aliguswa tu mwenyewe kukusaidia?
Uaminifu wangu na ukaribu wangu na ucheshi wa kila mtu ndio ulionibeba mimi.
Ndio, kwa mkapanda kwenye gari.
Yeah. Baada ya kupanda katika gari tukaenda hadi Iringa. Nikashangaa kuna sehemu moja ambayo tunaingia kama kuna kijiji. Naambia huku ndo nakoishi, akaambia hapana, hizi ni apartment, nyumba za kwangu mimi nimepangisha hizi, watu wanaishi. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nakaa kule mbele, yani kuna vijumba vimekaa pembeni, alafu kuna jumba kubwa sana lipo kwa mbele ambapo kule ukiingia mna njia ya kufanyaje, ya kutokea.
Tokea.
Kule tukafika hadi pale, brother, kuna watu wanaishi. Hadi machozi yanitoka, akasema hivi sisi wengine tumekuja kusindikiza wenzetu au vipi? Kwa tunafika tu shazoea kwama kule kwetu, wengine wanafanya kazi za ulinzi, kufunguliwa na geti hadi mlinzi uende ukafungua geti, lakini tunafika tunashangaa tu mlango unafunguka wenyewe, tunaingia, mlango unajifunga wenyewe, tunashuka pale. Nikashangaa, inakuwaje? Nikamwambia vipi? Akaambia hamna, hayo ni mambo ya kisasa tu, wewe mwenyewe mimi naweza nikapambana naye hadi ukafikia level hizi. Nikamwambia sawa, haina shida. Usiku wake tumefika pale, usiku wake tukawa tunakula chakula cha usiku. Akaambia Kidida, nikamwambia naam. Unajua nilichokutolea kule hadi kuleta huko? Nikamwambia hamna, usiniambia tu unataka unilete huku nyumbani kwako. Akaambia sawa.
Lakini kila siku kwa jigani utakuwa mtumwa kwa ule jamaa? Kwa jigani utakuwa unamsaidia kazi zake? Kutokana na mambo ambayo pia wewe unaweza. Sasa unafeli wapi? Mimi itabidi leo ulale, kesho ushinde, kesho kutwa nitakupeleka Makete. Kweli kwa kuwa nipo pale na yule brother nikaa nawasiliana naye, akaambia kuwa na umama vizuri bwana, usi hivi na hivi, kama uaminifu ulionyesha kwangu na kwake uonyeshe hivyo hivyo, usimwangushe.
Uonyeshe.
Nikamwambia hamna, mbona hamna shida yote. Kweli nikalala nikashinda pale. Kesho kutwa yake ikabidi ikaanza safari ya kwenda Makete huko ndani ndani. Kule kufika kule Makete, lakini kwa njiani baada ya kufika nataka niambia, unajua nimekuleta kwa nini? Yale mambo ambayo ulienda kunihadithia mara ya kwanza nini, mimi naamini hata ili pia unafanyaje, unaweza. Ila hutakiwi kukata nini tamaa.
Tamaa.
Ushujaa wako ndio utakaokutoa kutoka hapo ulipo na kusonga mbele. Nikamwambia sawa, haina shida. Lakini umenitoa tu, umeniambia tu ushujaa wangu, tunaenda kwa nani? Akaambia kuna mtaalamu mmoja ndo tunakuelekea huku. Kwa jigani hujaniambia tangu awali? Akatimisha kwambia kuna vitu ambavyo vilivyotokea nikashindwa hivi na hivi. Akaambia hamna, huku kidogo kunawezekana kuka kuna wepesi. Twende. Kweli nikawa natembea naye. Ghafla tukiwa njiani tunashangaa tu ametokea bibi kizee, umri wake umeenda. Akaambia umeona huyu ndo amekuja kutupokea. Yule bibi akasema karibuni, karibuni, karibuni sana, fumbeni macho. Kweli tuliweza kufumba macho pale. Ghafla tunajikuta tushafika sehemu nyingine. Kufika habari kufika tufumbe baada ya karibu, akaambia fumbeni, kufumba macho tunakuta tayari tupo sehemu nyingine. Kufika pale tukakutana na wimbi la watu pale wenye shida mbalimbali wamekaa pale. Baada ya kufika pale akaambia hapa anaitwa mmoja mmoja, ila kwa kuwa mmekuja mapema na hisi hamtochelewa. Kweli tukakaa kwenye mikeka pale chini. Wameitwa watu wengine hadi nashangaa nakuja na kuitwa pia jina langu. Kidida Ngoi. Yule dada akaambia muda wetu ushafika, twende ndani. Kweli tukaingia ndani. Kuingia ndani ndo kama nilivyokuambia ile sehemu zao ndo kukutana na unajua kwa mganga kulivyo eh? Matunguli tunguli, manini nini, vitu kibao. Almaarufu kama kilingeni. Baada ya kufika pale, yule dada kwa maarufu tukakutana na mzee mmoja pia wa makamo. Tukamsalimia, vipi? Akaambia karibuni wajukuu zangu. Sasa namuuliza dada yule, nikajua yule aliyotupokea nikazani ndo huyu, huku tumekutana na mwingine tena, akaambia hapana, yule aliyotupokea ni mke wake, au na nguvu sana, huyu ni mume wake. Ndo mtaalamu hapa. Akaambia sawa, haina shida. Akaambia basi bila kupoteza muda chukua, akamwambia msaidizi wake mmoja, chukua moto weka hapa, leta ubani mashtaka. Akachukua pale ubani mashtaka, ambao huu ubani mashtaka unatakiwa unue unachokitaka, yani ustakie. Kweli nikachukua ule ubani mashtaka nikawa nanyunyuzia mahitaji yangu. Baada ya pale mzee akasogeza kitezo chake pale, akakaa akaambia, sawa mwanangu, ulichokiongea tumekielewa, ila unachotakiwa kufata masharti.
Hamna kitu kingine. Nikamwambia sawa, mimi nitapambana. Akasema sawa, ngwi skati tamaa.
Jamaa.
Ambia sawa, inaonekana umepitia njia nyingi sana. Nikamwambia eh. Da, pole sana mjukuu wangu, ila kwa hii njia hii nahisi kwako itakusaidia. Akamwambia vipi, sawa, hapo unaweza tutakupa utajiri, utakuwa na mke, utakuwa na watoto, ila unatakiwa uwasaidie watu waliokuwa chini. Na kingine inachotakiwa, kila siku ya Ijumaa uwe unalala na mama yako mzazi. Kila Ijumaa ni unalala na mamangu mzazi? Yee. Brother, jasho linitoka. Nikasema kutoka kule nilipotoka hadi kufikia hapo, kila nitakuwa na mke na watoto kule, habari za kizazi hamna nini. Lakini hapa nimewambia kabisa nitakuwa na mke na watoto, familia itakuwa inaenda vizuri, lakini kila Jumanne inatakiwa nilale na mamangu mzazi. Nikamwambia sana, nawezaje kufanya vitu kama hivyo? Akaniambia tutakupa dawa, utakuwa unamuingilia kama ndotoni. Yeye akilala anaweza kuota anafanya mapenzi na wewe. Baadaye hali yenu ikishaanza kutengamaa, kuwa na hela, mimi naamini mama yako hata kukataa. Kwa unaweza tu siku nyingine za kila Jumanne utakuwa unatembea naye kama kawaida. Upo tayari kwa hilo? Nimfikiria brother, mamangu kanilea miezi 9 hadi kuja kukua kupata umri kama huu. Leo hii niende kuchungulia nilipotoka.
Bana, inasikitisha sana, inasikitisha sana bana Kidida Ngoi. Mtazamaji, hapo ni katika harakati za yeye kuhangaika. Alifikishwa Iringa, anaambiwa atembee na mama yake mzazi, yaani awa anachungulia kule alikotoka. I say ni machungu, ni machungu sana, lakini ni katika harakati za utafutaji. Vijana wengi siku hizi tumekuwa, naweza nikasema tumekuwa wazembe sana. Huyu ni kijana ambaye narudia tena kusema anateseka. Sio story anayosimulia iliyopita, ni story ambayo imemtokea na inaenda kumtokea na inamtesa sana hivi sasa. Anahangaika huku amepita kwa waganga wengi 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 sana akiwa anatafuta utajiri, lakini alipodondokea ni pabaya, na ndio maana unamuona kijana amesafiri kuja mpaka Dar es Salaam kumtafuta Mama Salama aweze kumsaidia. Sasa atatueleza ni wapi alipodondokea. Leo acha tuishie hapa. Bana Kidida,
Naam kaka.
aisee, pole sana kwa yanayokusibu, pole sana.
Asante sana brother.
Na watazamaji, sisi hatuna cha ziada, ila tutaendelea kujuza, tutaendelea kuwasiliana naye mpaka tutakapompata Mama Salama. Asante, endelea kwa pamoja nasi.